Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tukiangalia hadi hivi sasa sakata la Bernard MORRISON, TFF, Simba lakini pia na Young African ni sakata ambalo kwa sasa limepoa, lakini tunaangalia sakata hilo kuna muda linapoa lakini pia linaibuka upya. Tuliona viongozi wa Yanga wakisema kwamba mkataba wa Bernard MORRISON na Simba una mapungufu fulani hivi ambayo mapungufu kama hayo hayalingani na yale mapungufu ambayo yalikuwepo kati ya Bernard MORRISON lakini pia na mikataba ya Yanga, kitu ambacho TFF walimpa credit Bernard MORRISON kuwa mchezaji huru na ndipo akaendelea kuitumikia timu yake ambayo alikuwa amejiunga nayo, timu yake ya Simba, jambo ambalo lilileta taharuki, baadhi ya watu wakawa wanajadili hili na wengine wanajadili lile. Sasa kitu ambacho hadi hivi sasa kwamba kinasubiriwa ni majibu ya moja kwa moja ya TFF mara baada ya sakata hilo kuibuliwa upya. Huku pia TFF inasemekana kwamba sakata hilo wengine wanadai limeenda CAF, wengine wanadai kwamba limeenda FIFA. Mambo yamekuwa ni mengi sana sana sana, bado sakata hilo halijaletewa maamuzi kabisa, maamuzi rasmi. Je, ni kweli credit inaangukia kwa MORRISON au inarudi kwa Yanga? Na kama credit ikiangukia kwa Yanga, basi Simba watakuwa na hali tete, kwa sababu zile mechi zote ambazo Bernard MORRISON amecheza na Simba, basi mechi hizo Simba watanyang'anywa zile alama ambazo walikuwa walivuna, kwa sababu wanakuwa wametumia mchezaji ambaye hawana mkataba naye. Kwa hiyo kiasi fulani niseme kwamba inakuwa hairuhusiwi au niseme hairuhusiwi kabisa. Tumeona huyu mtangazaji wa EFM lakini pia na DSTV Oscar JR na amezungumzia swala hilo. Ameposti picha fulani hivi na ameweka caption, anasema hivi: jamani, hawa ndugu zetu majibu yao kwa MORRISON bado tu au walipeleka kafu ya Lipumba? Kwamba jamani, hawa ndugu zetu majibu yao kwa MORRISON bado tu au walipeleka kafu ya Lipumba? Na ukiangalia sakata hilo kidogo mara majibu yametoka CAS, mara majibu yako TFF. Sakata hilo limesogea sana kweli na limechukua muda, mara TFF, TFF, mara wapi wapi, kidogo issue ambayo inachanganya hadi hivi sasa bado watu wanasubiria kuona tamko la TFF la moja kwa moja kuhusiana na sakata la Bernard MORRISON na Simba, lakini pia Bernard MORRISON na Yanga. Mara baada ya Oscar JR kuweka hiyo posti kama nilivyokusomea kwamba jamani, hawa ndugu zetu majibu yao kwa MORRISON bado tu au walipeleka kafu ya Lipumba. Na chini tumekutana na comment mbalimbali. Huyu anaitwa Haji Sunday Manara, msemaji wa Simba, ndo alikuwa mtu wa kwanza kucomment kwenye hiyo posti ya Oscar JR. Anasema hivi: mlevi Zuzu tuache bumbavu, kwamba mlevi Zuzu tuache bumbavu. Huyu Oscar JR amekuja kureply kwenye hiyo comment ya Haji Sunday Manara kwa kumtag Haji Sunday Manara na kusema hivi: tatizo uliwahi kumfunga kamba za viatu na ukasahau kusaini. Kwamba tatizo uliwahi kumfunga kamba za viatu ukasahau kusaini. Hapa Oscar JR anamaanisha kwamba mikataba ya Simba na MORRISON kidogo ni kweli kuna baadhi ya saini ambazo hazipo, yani na wenyewe mkataba utakuwa na mapungufu, na ameisema hiyo kama utani, lakini ina userious ndani yake kwamba tatizo uliwahi kumfunga kamba za viatu ukasahau kusaini. Point nyingine ni huyo anamuita Adomi Simba, anasema hivi: ingekuwa biashara ya utumwa bado ipo hadi leo, wallahi tungelisha kuuza kwa Waarabu ukapambane nao huko. Ukiona mashabiki kidogo wa Simba swala hilo kidogo linawachukiza kwa sababu kidogo mikataba Bernard MORRISON na Simba nayo kidogo ina tatizo kama ya Yanga. Kwa hiyo huenda Yanga wakaishinda kesi alafu Simba wakapata tatizo kubwa sana. Lakini pia huyu anamuita Festo Omari anasema hivi: tulia wewe usiwashtue. Mwenda 471 anasema hivi yametekwa na Al-Shabaab. Daddy Pabli JR anasema hivi, hivi kafu yalipumba hata kampeni wamefanya kweli? Huyu anamuita Abdi Chepa 17 anasema hivi: da wewe jamaa kavu sana. Akini wa Bongo anasema hivi: Oscar bwana, ipo siku utachezea makofi. Sagalawala Unsung Hero anasema hivi watakuwa wamefungiwa siku 7 za ndoa za mwanzo. Huku Emmanuel Mata 52 anasema hivi: akili za usiku. Keituga Fans anasema hivi: wamekata tamaa bana. Hizo ni baadhi ya comment kuhusiana na sakata la Bernard MORRISON na Yanga, lakini pia Bernard MORRISON na Simba. Je, unahisi ni kweli maamuzi ya TFF yakiweza kuja muda wowote, unahisi ni nani atakayeshinda? Ni MORRISON au ni Yanga? Share maoni yako kwenye comment, comment section. Hakikisha umesubscribe.